Ule mstari wake wa 10, na kama utapata muda zaidi unaweza anza kwa mstari wa kwanza na utateremuka, lakini msomi anisaidie kuanzia kwa ule mstari wa 10, sura 2 ya Ufunuo 10 yake.
Ufunuo sura 2 mstari wa 10, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo ibilisi
Huyo ibilisi
atawatupa baadhi yenu gerezani
atawatupa baadhi yenu gerezani ili mpate kujaribiwa.
ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Mtakuwa na dhiki siku kuu.
Uwe mwaminifu
Uwe mwaminifu
hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho anaambia makanisa. Amina.
Amen.
Tuketi. Usitikiswe, usife moyo, uwe mwaminifu hata kufa. Nimekuandalia makao mazuri iliyo na urithi usionyauka. Thawabu yako ni kuu, kuna taji inayong'aa. Uwe mwaminifu hata kufa. Hakuna atakaye nitenganisha na wewe. Wewe ni mboni ya jicho langu, wewe ni mboni ya jicho langu, wewe ni mboni, wewe ni mboni ya jicho langu. Haleluya. Wewe ni mboni ya jicho langu. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninatangaza tena katika jina la Yesu kwamba Mungu akubariki sana. Na itangaza katika Bwana kwamba Mungu akubariki sana. Profite kusalimia jirani yako, mwambie Mungu akubariki kuja katika ibada. Mwambie umefanya vyema kuja. Mwambie katika moyo wa kutabasamu, umefanya vyema kuja. Na uko na tabasamu, tafadhali mwambie umefanya vyema kuja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu amekubariki kwa kuyashinda vizuio vya kutokuja katika ibada. Somo letu ndogo la mchana wa leo linasema Mungu anakudai uaminifu hata kufa. Mungu anakudai. Kudai ni kulipisha. Kudai, nani ataitafsiri tena? Pale ndio mimi naishi. Present. Kureklame. Mungu anareklame kwako uaminifu mpaka kufa. Hiyo ndio Mungu anatazamia kwako. Katika yote ambayo anaweza kuwekeza kuleta kwako, anakudai uaminifu kwa ajili ya hili. Iwe akili, iwe karama, iwe utajiri, iwe jamaa, iwe watoto, Mungu anakudai, anareklame uaminifu. Amen. Amen. Sasa dada moja akachukua mwenzake deni. Na wakati anachukua deni yake ikakawia, ndugu yake akaazimu kwamba lazima mudai. Sasa akamudai. Hiyo anaita kudai. Asubuhi anakuja, anaketi kumsingi ya nyumba. Mwenzake anamulilia, dada sijapata. Anaenda kesho tena anakuja. Tena kesho anakuja.
Tena kesho anakuja, tena kesho anakuja, siku kadhaa iko anakuja. Mwenzake akajaliwa neema akapata hiyo pesa. Kisha akamwambia, dada, nimekulipa, Mungu akubariki. Lakini alipoenda akarudia tena, akaenda kwa akamwambia, dada, hivi mimi nakulipa, kesho utalamukia wapi? Utakuja tena nidai. Mtu kama iko na deni yako kimulipa kunaishi. Mungu haiko vile. Mungu anatudai mpaka kufa. Ni deni ya kila siku. Kila ukiamka anadai hiyo mchana utembee katika uaminifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukishindwa, ukiweza, ukipata, Mungu iko anachungulia mbegu ya uaminifu kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kontroli ya Mungu iko kwetu kila iitwayo leo, kwa sababu pumzi amekuwekeza, hiyo yenyewe ni gharama tosha ambayo anakudai kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yohana ameandika ufunuo huu, anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Haleluya. Akaanza kufunuliwa mambo kadha wa kadha. Ukisoma kwa ile mstari wa kwanza, anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Mbili inasema, nayajua matendo yako na taabu yako. Amen. Nayajua matendo yako na taabu yako. Usifikiri kama kuna kenye unaweza fanya ambacho Mungu hajui. Hakuna. Hakuna. Nampenda mtoto mmoja ambaye alikuwa na shiriki sana Ekotime. Na wakati anaenda ku Ekodime, watu ya Ekodime wanakuwaka na kitu mbele wamalize mafundisho wanaita aya kwa moyo. Hiyo journée mwalimu wa Ekodime akasema Mungu anaona mahali popote. Licho ya Mungu inatuona mahali popote. Mtoto akaenda nayo aya kwa moyo. Licho ya Mungu inatuona mahali popote. Sasa anafika kunyumba, baba yake akamwambia, mtoto, tuko na njaa na ni lazima kwa njaa uende mle mshamba ya jirani ukate mihindi ulete tuchome. Mtoto baba yake akamwambia, kama hauendi nitakupiga. Mtoto akaenda sana, rudia, akakuja anakimbia. Asema nikimbize. Babake anaangalia mwenyewe anamkimbiza hakuna. Babake akaazimu waende pamoja. Wakaondoka na mtoto. Kisha babake na mtoto akamwambia, sasa wewe ubakie hapa pembe, ukuwa unaangalia kama kuna mtu mwenye atatuona, ukuyo ni pashi. Akakata mahindi ya kwanza. Na walishafundisha mtoto wizi ni dhambi, na Mungu anaona mahali popote. Anasikia babake anakata muhindi ya pili anatia msaki. Anasema sasa papa zamiri zinakufa tu. Anataka muhindi ya watu tu hizo zote. Pete alishtuka. Akakuja anakimbia. Baba baba. Ase wanatuona, wanatuona. Ase nani we? Ase ona yulu, ona yulu. Kuangalia yulu, babake akaona jua inawaka. Ase ona licho ya Mungu. Baba ngo yake anakontrole kuona tu licho kwa inaangaza, naye akaamini kama ni licho ya Mungu, na ndio kuwaka mihindi na ndio kukimbia. Mtoto akaokoa baba katika hiyo sana. Ambia mwenzako, Mungu anatuona mahali popote. Mungu anatuona na kila tufanyayo. Mungu anayejua matendo yetu na taabu zetu. Haleluya. Ninayajua matendo yako na taabu yako. Usifikiri ukipita katika taabu Mungu hakuoni. Mungu anakuona. Lakini anachokidai katika hiyo mateso, anadai iko anakureklame yako, aone kitu utajiasoti katika uaminifu. Haleluya. Haleluya. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji. Taji.
10. Soma haraka haraka kama umepata.
Zaburi 38
34 disi yake.
yake inasema, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amina.
Wanasimba hutindikwa kuona njaa.
Wanasimba hutindikwa nao wanaona njaa. Simama pale kidogo. Wanasimba hutindikwa nao huona njaa. Sitafasiria ile benye tulikuwa na kijiji nilifasiria kutindikwa njoo nini? Francais nasema kutindikwa, Francais nasema ni disette. Sasa nitafuta sana disette ndio kusema nini? Inasema kukosewa na vitu yote ya valeur, yote ya muhimu. Maanake unatafuta na mali unakosa, unatafuta na chumvi unakosa, unatafuta na hiki unakosa, unagusa kwa hiki vinakataa. Nikasema mwandishi wa Zaburi anajirefer kwa simba, simba ambaye ndio shefu wa pori. Biblia iko inasema naye kuna nyakati watoto yake wanalala njaa, ijapokuwa iko strategy wa kuwinda, anajua mayele yote ya kutafuta na analetea watoto, lakini nyakati za njaa zinampata simba, naye aseme watoto yake hutindikwa. Lakini chini
Inaendelea kusema, mbali wamtafutao Bwana
inasema bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote chema.
hawatahitaji kitu chochote kilicho.
Haleluya! Wamtafutao Bwana. Haleluya! We kama kuna kitu unapungukiwa, tafuta tu Bwana, yeye ni mwaminifu naye atafanya. Kama kuna kitu umekosewa nacho, tafuta tu Bwana. Haleluya! Zaburi anasema wamtafutao Bwana hawatapungukiwa, hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wajapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana yuko pamoja naye. Maana anadeklare, mimi ni mchungaji wako, gongo lako na fimbo yangu vya kufariji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwandishi wa Zaburi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anatudai uaminifu. Mungu anatudai uaminifu. Narudilia tena, Mungu anakudai, ananidai uaminifu mpaka kufa. Ile ndio Mungu anahitaji. Ukiiba anakuona, ukidanganya anakuona, na saa yenye utajitapa yuko anakuona, na sana pia kulipisha dhamiri zitakwambia hapana, ile ulisema pale ni bongo. Najua kuna mtu haiwezi sema bongo. Kitasema bongo nikutana naanza cheka. Nikasema hapana, ile nitasema ilikuwa ni bongo. Kuna mtu anashindwa sema bongo. Kwa mzee moya village yetu alikuwa anaiba makuku za watu. Kuiba kabisa, anakamata kuku. Kila kile anaona anaiba. Sasa itoto yake ikamuumbula siku moja. Ikamuumbula siku moja. Anakuja anakimbia na kuku ya watu na polisi wanamkimbiza, akaenda jificha mfasi kwenye wanatalikiaka migomba. Kajikwezea mule akaambia watoto wamutia kwa malembelembe. Mtoto yuko mule msala kisikia makadere wanakuwa. Watoto, baba yenu yuko wapi? Baba yenu yuko wapi? Eza wase haiko hapo. Eza wase misi fichike mwizi. Alisema mumashi. Ndafurika jishambo. Sasa baba ule mwenye anajificha pale. Pengine mayani ya mtana vya anafichama pale na kuku ya wake kwa pale. Akambeba na kuku. Sindani ficha mwizi haye. Kuna dhambi nyingine usiipakae mafuta. Biblia inasema kemea, hamakia, onya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema aonywaye siku nyingi akishubaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Ukionywa mara nyingi ujue kuna adhabu inakungoja. Lakini anachohitaji Mungu siku ya leo, tengeneza uaminifu wako. Amen. Amen.
Soma kitabu ya Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 11 mstari wake kuanzia kule wa kwanza. Shuke tu pole pole pale uone wanaume ambao walitembea na Daudi.
Inasema hivi katika jina la Yesu Kristo: Hata Yeroboamu alipofika Yerusalemu, akakusanya nyumba ya Yuda
Inasemaje? Yeroboamu alipofika Yerusalemu akakusanya nyumba ya Yuda.
na Benjamini, watu wateule 180,000 waliokuwa hodari,
Ndiyo. Waliokuwa hodari
watu wa vita,
ni watu wa vita, wagerie,
ili wapigane
na walikuwa tayari ili wapigane.
juu ya Israeli,
Walikuwa tayari kupigana juu ya Israeli.
ili wamrudishie Yeroboamu huo ufalme.
Walikuwa na haja wamrudishie Yeroboamu hiyo ufalme.
Lakini neno la Bwana likamjia Shemea watu wa Mungu kusema, mwambie Yeroboamu mwana wa Sulemani mfalme
Uko kwa ngapi? 11 ya Mambo ya Nyakati wa kwanza.
wa pili.
Wa kwanza. 11 moja yake. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura 11 mstari wa kwanza.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 11, 11 tunaanza kwa mstari wa kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: Ndipo Israeli wote
Ndipo Israeli wote
wakamkusanyikia Daudi
wakakusanyikia Daudi, balikuwa kumulima wa Hebroni, wakaanza kusema,
huko Hebroni wakisema, tazama, sisi
tazama sisi tuko mfupa yako na nyama yako.
tu mfupa wako na nyama yako. Katika zamani za kale,
Katika zamani zile za kale.
hata hapo Sauli alipokuwa mfalme, wewe ndiwe uliyewatoa
Ndiyo. Hata kama vile Sauli tu alikuwa mfalme, lakini Mungu alikutumikisha kutoa Israeli
na kuwaingiza Israeli.
na ukawaingiza Israeli.
Naye Bwana Mungu wako akakuambia,
Ndiyo. Bwana Mungu wako akakwambia,
ndiwe utakaye walisha watu wangu,
wewe ndiwe utalisha watu wangu, watu wangu Israeli.
watu wangu Israeli, ndiwe utakayekuwa mkuu
Wewe ndio utakuwa mkuu watu wangu Israeli.
juu ya watu wangu Israeli. Basi wazee wote wa Israeli
Wazee wote wa Israeli
wakamjia mfalme huko Hebroni.
wakamjia mfalme huko Hebroni.
Naye Daudi akafanya huko Hebroni,
Naye Daudi akafanya huko Hebroni, akafanya nao agano.
akafanya agano nao huko Hebroni mbele za Bwana.
Ndiyo.
Nao wakamtia Daudi mafuta awe mfalme wa Israeli,
Wakamwekea mafuta ili awe mfalme wa Israeli.
sawasawa na neno la Bwana kwa mkono wa Samueli.
Ndiyo.
Kisha Daudi na Israeli wote wakaenda Yerusalemu,
Wakaenda Yerusalemu.
nao Wayebusi wenyeji wa nchi walikuwemo.
Ndiyo.
Na hao wenyeji wa Yebusi wakamwambia Daudi, utaingia humu?
Wakamwambia Daudi, hautaingia mwa hii mji.
Walakini Daudi akaitwa ngome ya Sayuni.
Ndiyo.
Huo ndio mji wa Daudi. Naye Daudi akasema, mtu yeyote atakayekuwa wa kwanza wa kuwapiga Wayebusi, yeye atakuwa mkuu wa jemedari.
Akasema. Ndiyo.
Naye wa kwanza aliyepanda ni Yoabu mwana wa Seruya, naye akawa mkuu.
Akawa mkuu.
Basi Daudi akakaa ngomeni.
Daudi akakaa ngomeni.
Kwa hiyo huitia mji wa Daudi. Akaujenga huo mji pande zote toka Milo na kuzunguka.
Ndiyo.
Naye Yoabu akautengeneza mji uliosalia.
Ndiyo.
Naye Daudi akaendelea akazidi kuwa mkuu, Kwa maana Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye.
Kazidi kuwa mkuu. Amina. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudilia kusema Mungu anakudai kwa nini? Mpaka hii ndiyo jambo kubwa katika huduma tunaweza kuzifanya, katika mambo yote, katika ushirika, katika upendo, katika yale yote ambayo ziwe kazi tunazisumbukia, Mungu anadai uaminifu, na achunguzaye uaminifu ni Mungu. Amen. Amen. Mtu anaweza kudanganya, lakini Mungu hadanganyaki. Watu wanaweza kukudanganya, Mungu hawezi kukudanganya. Na Daudi alikuwa na ahadi kubwa, naye ameondoka, amekuwa Hebroni na wazee wakamkusanyikia, wakasema tangia Daudi iliwekwa, tangu Sauli ilitangazwa ni wewe utakayeokoa Israeli. Amen. Lakini Biblia inasema Wayebusi nao wakaingia, wakataka kuzuia Israeli isiavance na wala isione mkono wa Bwana. Amen. Amen. Tuko pamoja? Wayebusi wanasimama kama obstacle mbele ya Israeli. Daudi, Biblia inasema Daudi akaweka agano. Sema agano. Akaweka agano, yani alliance. Akaapiana na wale wazee wa Israeli na mashujaa wote, akawaambia kama Mungu aishivyo, mwenye atakuwa wa kwanza kuwapiga Wayebusi, mimi nitamfanya kuwa mkubwa. Atakuwa general mwenye atakontrole hii vitu. Ambia mwenzako heshimu maagano. Niambilia hapo polepole, heshimu maagano inauwaka. Maagano iko mojawapo ya kitu Mungu anatazama. Francais ndio mnaisema mzuri, mnasema maako. Tulikubaliana na fulani, labda tuliandikiana au hamkuandikiana, lakini mliambiana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Aseme huyu ndugu akasimama, akachora mkuki, akapigana vita, akapigana vita, akawa mshindi, na Daudi akamweka, akaheshimia neno lake. Linaitwa nini? Uaminifu. Inaitwa nini? Uaminifu. Biblia ilikuwa inataja kwamba wale watu waliotembea na Daudi, vita haikuishia pale, mpaka Daudi alikimbia. Natamani kuambie, ogopa sana mpakaliwa mafuta wa Bwana. Haleluya. Ogopa sana mpakaliwa nani? Mafuta. Ukitembea na mpakaliwa mafuta, tembea kwa utaratibu. Akiwekwa mtu yeyote amewekwa mafuta mbele yako, heshimu hiyo mafuta. Hakuitaka mwenyewe, imetoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sio kwa bure Paulo alikuwa anaandikia Timotheo, anasema kuna wale nimewaita wamoja kuwa mitume, wengine nimewaita kuwa manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu. Jina la Bwana libarikiwe, ili mwili wa Kristo ujengwe. Daudi amewekewa mafuta na wazee. Sasa kulikuwa babiana mashujaa, wakaanza heshimu hiyo mafuta. Amen. Amen, amen. Babiana ya leo ndio wanakuwa na ile salamu aseme naheshimu mafuta yako. Sio naheshimu mafuta na uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Daudi akawekewa mafuta kwamba aongoze. Wazee wakakusanyika pale, wakafanya sherehe kubwa, wakamtawaza kuwa mkubwa. Naye ameshabalapia kwamba mwenye atapigana wa kwanza na mimi sitamuacha, nitamuweka mbele. Na akatii maagano yake. Sema papa, Biblia iko inasema tazama wanaume shujaa waliotembea na Daudi. Daudi kwa anakimbia akajificha pangoni kwenye mwamba, akasikia kiu, asema ni mapapa, akasema tumeshaapiana na Daudi na ni lazima tuwe waaminifu kwake, hatuwezi muacha. Maligere kuko tatizo, maligere kuko zoruba, tuko na yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asema shujaa fulani wakajitolea, Kwa Daudi wakaondoka wakaenda kwenye kushota maji. Sasa Daudi mwenyewe alikuwa mpiga vita, alijua kwamba kutosha maji pale kwenye wanaitosha haiko kila mwanaume. Ilikuwa ni fasi ya danger, ilikuwa ni fasi ya enemy. Hivyo papa waliambia wanasema hatuwezi ruhusu mfalme akufe na tungali hai, tumtafutie maji. Walipoleta maji, ase Daudi akasema vraiment mimi nawatoshesha hapo. Mimi nawatoshesha hapo, hii maji vraiment ni ya damu, hii sitaikunywa. Yenye mliriske damu. Uaminifu ni sacrifice. Uaminifu ni kubakia katika msimamo wa ile ambayo umeyasema na ile ambayo umesikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Uaminifu haiko kubakia tu wakati wa raha. Mimi napendaka wa mulunga njoo wanalapianaka aseme mtu mmoja niambie. Aseme yeye kwa shida. Unajua mtihani ya uaminifu ni turbio. Mtihani ya uaminifu ni sekusi. Mtihani examen ya uaminifu ni wakati wa shida. Haleluya. Ile kiapo mnaweka, nitakuwa mwaminifu kwako katika raha. Mwalimu Mgogo anasema kwa nini wachungaji wanakuwa wanatuambia watupatie cheti ya kureisile ndoa na hatuyaenda ndani? Imewekwa vile. Kwa sababu ukiangaje na unajiangaje. Ulikuwa na muda ya mingi ya kuchagua, ukapekua, ukachagua, ukasema ndio njoo huyu. Sana huyo anaanza kugeuza jaribu tena. Kwa ndio baba wa mandevu. Baba nipe bwana wa mandevu. Alisha na leo kwa askari mandevu. Uaminifu ina kipimo chake. Uaminifu Mungu anatudai naye na anaitamani katika raha, haleluya, na katika shida tubaki kuwa waaminifu. Na mwimbaji anasema usitikiswe, usife moyo, uwe mwaminifu mpaka kufa. Kuna mambo mengi ya kututikisa. Mwandishi wa Zaburi anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanishika kwa mkono wa haki yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna misukosuko ya kila aina, na mwimbaji wa Bukavu anasema ilitusonga sana, lakini Mungu anadai uwe mwaminifu. Haleluya. Hawa ndugu walikuwa waaminifu kwa Daudi na Daudi akabaki mwaminifu kwao. Na Biblia iko inasema tazama watu mashujaa. Ukisoma pale kwa mstari wa 10, pale kwenye msomaji aliishi, pale kwa mstari wa 10 utakutana wanaanza kuwataja. Sema tazama wanaume mashujaa waliokuwa viongozi wakati wa Daudi. Amen. Amen. Leo njoo magradi watu wanaanza zilogota. Analamuka na iko colonel, analamuka na iko general. Akose leo tu labda juu ya rebellion. Lakini grade haikuya bure. Kama ungesikia mwenzako anawekewa grade, maana alipigana, aliingia mfro, akarudia mle ndani, akaleta nyara, akaambia bwana wake, tazama niliyoyapata vitani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natangaza kwako, Mungu akuwezeshe ubaki mwaminifu katika yote unayoyapitia. Kwa kanisa lako uwe mwaminifu, kwa Gilgali uwe pia mwaminifu, kwa kwaya uwe mwaminifu, kwa miziki uwe mwaminifu. Hata sente na kufa pika tu vile ya mpya itakuwa. Tauli maneno chambo ya papa moya wa Bukavu ase tauli maneno hata muungano washindwa. Hata muungano na shindwa tu inaendelea tu. Baki nani? Baki. Baki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akujalie neema. Uelewe degree ya uaminifu. Namna gani inatumika na namna gani uaminifu inabeba baraka. Uaminifu inabeba kila tunachokihitaji. Na katika Mathayo 25 pale Juu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Anayebaki mwaminifu pana malipo yake. Kama unabaki mwaminifu, Mungu ana taji anayoiandaa kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe. Baki tu mwaminifu. Uaminifu inalipaka, uaminifu haiombake. Haleluya, haleluya. Nisikia habari ya baba mmoja ambaye alienda katika nchi ya Dubai, akaleta viti akatia mkanisa. Alipotia viti mkanisa, akarudia anataenda pakiza tena vitu. Sana fika Dubai wakamuiba sakoshi yote, na ndio mlikuwa requisition. Akatafuta na transport, wenzake wakamfanyia cotisation ya transport kurudia. Akarudia nyumbani kwa anafadhaika, lakini akaita kwa kanisa, sema ninaibiwa mali yote ambayo nilikuwa nafanya nayo biashara. Mchungaji wa kanisa akasema huyu ndugu alikuwa mwaminifu, yeye ndio amenunua hii viti tunaikalia. Kila Mkristo asimamishe kiti anaikaa nako, aombe juu ya huyu ndugu. Sema kainua viti kanisani. Baba, kumbuka huyu ndugu alikuwa mwaminifu na yeye amefanya hili jambo kanisani. Mungu mkumbuke, Mungu mkumbuke. Pakaacha maombi. Maombi ya uaminifu inakuwaka sawa risasi. Mimi sijui makalite ya mabunduki. Nani mwenye ameonja kuwarumia kidogo atuambie kati ya mabunduki? Hakuna mtu. Kuna bunduki banapigaka haitalia. Utakuwa sikia tu kamulio pa na deja ilisha ingia. Ndio nini? Ni wote amkonja kuwarumia hata au hamuta nani? Sawa. Lakini mnajua hivi kuna bunduki asili yake na kuna zingine zinaliaka mulio tu hata hamna risasi. Mimi na watu karibu reduce tu. Ile ilikuwa ya wawindaji, nenda risasi moja. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu inatumika kama silaha. Pole pole tu. Sana lipuka. Iko sawa bombe yenyewe walitega. Ina ikibomoka, inakokota mazingira yote, inaharibisha yenye ilikuwa pa. Uaminifu kama inatalipa, inakokotaka kuume, inakokota kushoto, inagusa mbele na nyuma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uaminifu. Uaminifu. Sasa yule baba alimaliza omba, wakamaliza wakaacha. Yeye akarudia akaanza fadhaika. Yuko nyumbani mwake. Kumbe penye waliona ule mwizi anamuiba, balimkimbiza, na walienda mpata kwa mbali. Na hapakuwa na address ya kupata tena ule baba. Sasa walikuwa wakaona requisition yake, wakaona na mezo yenye analanguliaka. Wakaingia tu ile mezo, wakasema kulikuwa mwizi mmoja ameiba pesa hizi, lakini address ya huyu ndugu ni hizi na hizi, na hivi vitu alitaka kununua ndio hivi. Pakapakiza ile vitu yote yenye alikuwa kwa requisition, pakatia mcontainer, pakapakiza. Iko kwake, akasikia telefoni inalia, uende kuchukua mzigo yako, tayari imefika. Mimi mzigo tena. Mzigo. Si ndio ile mzigo ilikuwa hiki na hiki na hiki. Tulikuwa hapo uliacha pesa hivi na hivi na hivi. Mbona niliibiwa? Akashtuka kwenda angalia mtana. Bwana hapa anaandika na barua mle ndani. Wale wezi tuliwashika na vitu yako vyote vile. Jitie mplasi ya mwenyewe ananyang'anya ule mwizi na haupate tena mwenye nazo. Tutafanya maombi ya Muislamu. Na maombi ya Muislamu ni nini? Hii ni riziki. Na hivi mwenye nayo haonekani tena. Uaminifu. Uaminifu ina gharama yake. Paulo ilikuwa anafundisha Timotheo juu ya uaminifu. Na anamwambia nimepiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda. Jina la Bwana libarikiwe. Nimepiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, na sasa ninatarajia hiyo taji iliyowekewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Piga vita vilivyo vizuri, usijitimie juu ya shida ndogo, tatizo ndogo, usiitupe imani. Tatizo ndogo usitupe uaminifu.
Na Yesu asifiwe. Na mfano nazoea kusema kila mara ya mama mmoja alikuwa mlimaji. Alikuwa analima na mtoto kumgongo. Na bwanake ni muwindaji. Yuko analima mtoto kumgongo, analima na mtoto kumgongo, analima na mtoto kumgongo. Yuko mpori na mtoto analia analia na mama yake na pesa apate muhogo. Mpori kuchomoka lunyama lumoya naita soko mtu. Unafanana saa mtu. Ukarekupelele mtoto kumgongo. Mama kaogopa. Lukaikala pale lukaanza bembeleza mtoto. Mama anataka kutetemeka. Anaona soko mtu hatatize mtoto. Mama anamaliza lima. Anampatia mtoto anamwambia, "Sasa lakini ubaya isitoke kwako." Ubaya. Ubaya. Unakucha tena anakuya. Yuko mshamba na mtoto. Soko mtu tena anakuya anarekupelea mtoto. Bembeleza mtoto, bembeleza mtoto. Sana mpatie mtoto anamwambia lakini ubaya isitoke. Siku ya tatu tena yuko mporo. Ah, mama kumbe bwanake ni mwindaji. Akaenda ambia bwanake sio naiwa. Wewe niko naenda mihogo maraba. Soko mtu njoo kwa anakuwa nichungia mtoto. Si kweli. Papa akatayarisha mkuki yake. Anapata mboga. Anachomoka. Anajificha. Mama anaanza kulima soko mtu wa watu wawili yuko. Anarekupelea tena mtoto anaanza bembeleza. Alishaambia mama ubaya isitoke. Hapana kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Aseme kidogo ile papa kachora mkuki. Sana tachora mkuki, soko mtu anamuonyesha mtoto wake. Anaangalia hapo mama. Bwana naye yuko na pesa ya kamboga. Lazima tu auwe soko mtu. Soko mtu ndio yuko na mtoto. Na alishaarifu mama ubaya isitoke. Hapana kwa tafadhali. Kwake. Mwindaji ni iko na buroho siku mingi hauwe. Lazima tu soko mtu akufe. Anauwinda mkuki. Soko mtu anafanya sawa anatulia. Sawa alisukuma mshale. Mtoto ndio ule soko mtu akaiteka mshale akajikwepea. Mshale kaua mtoto. Akanyanguka akaambia nilikuambia. Bandugu tuchunge uaminifu. Biblia iko inasema katika Methali, usilipe ubaya badala ya mema. Mtu aliwahi kukufanyia mema, usimlipe mabaya. Chunga tu uaminifu. Narudilia, chunga tu uaminifu. Narudilia tena, chunga tu na ubaya usitoke. Simama tuombe Mungu. Usitikiswe, usife moyo, uwe mwaminifu hata kufa. Nimekuandalia makao mazuri yaliyo na urithi usio. Thawabu, thawabu yako ni kuu, kuna taji inayong'aa. Uwe mwaminifu hata kufa. Usitikiswe, usife moyo, usife moyo. Tuimbe pamoja. Uwe mwaminifu hata kufa. Nimekuandalia, nimekuandalia makao mazuri yaliyo na urithi usiyonyauka. Thawabu, thawabu yako ni kuu, kuna taji inayong'aa. Uwe mwaminifu hata kufa. Tazama jinsi nilivyo okoa naye Danieli, nikamuokoa kwenye tundu la simba. Hakuna atakaye nitenganisha nawe. Uwe mkoni Umesikia unashindwa, sogea hapa mbele tukuombee kwa Bwana. Tuimbie hiyo haya ya pili. Hali ukisikia unaweza kusogea kutengeneza maisha yako upya na kuambia Mungu, natamani kufanya